الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Mheshimiwa Waziri, naelewana? Bado msimamo uko vile vile, wale watu waliotaka kuchimba kifusi hawakupewa haki na hawajapewa, na serikali inaendelea kulitafutia ufumbuzi tatizo hili linalowagusa wananchi moja kwa moja. Takbir!
Allahu Akbar.
Nimeona niseme hili hapa, niko kwetu, tulifanya mkutano wakati ule mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayubu, na tumekuja na tukaenda bondeni sote kukagua, hatima yake bado tunasema msimamo wetu ni ule ule. Ukanda huu wa chini ya kilima hapa pasichimbwe kifusi, tumeiomba serikali na serikali inaendelea kutuzingatia, na mimi naamini serikali ya Dr. Hussein Mwinyi ni serikali sikivu sana, bado tutaendelea kulitumia eneo lile mpaka pale ufumbuzi kwa kina utapatikana juu ya suala zima la uchimbaji wa kifusi. Jambo la pili, wazee wangu, vijana na ndugu zangu, tuendelee kudumisha amani na utulivu. Khatibu wetu hapa ameshamaliza katika hotuba yake, mambo yote ameyasema, lakini kubwa zaidi, kama tunakumbuka, kila ifikapo karibu ya uchaguzi watu huanza kulemeana maneno, wengine kutukanana, wengine kudogoana na wengine kulemeana mambo. Lakini wazee na vijana tukumbuke tu kwamba tukianza hayo hakuna jambo hata moja litakalofanikiwa katika maisha yetu. Niwaombe Waislamu wenzangu, tuendelee kudumisha amani na utulivu, tuwaachie hao wanaopambana kwenye majukwaa, sisi ya kwetu. Sisi Waislamu zaidi na wasiokuwa Waislamu, viongozi wetu waliotangulia ambao wengi washafika mbele ya haki walifanikiwa kwa kutuambia na kutuaida tudumishe umoja na mshikamano bila ya kujali huyu katoka Pemba, bila ya kujali huyu katoka Kigoma, wala bila ya kujali huyu katoka Uturuki. Hivyo ndivyo Tanzania tunavyoishi. Sasa nikuombeni wazee wangu, Waislamu wenzangu, tuendelee kudumisha amani, hususan vijana. Wako watu wameshaandaa mipango maalum ya kuwatumia vijana katika kutafuta namna ya kuwazidisha umaskini. Maana kijana unapomwambia tuwe tukapambane, akishapigwa mguu, wewe kwanza utakuwa maskini, lakini na yeye pia umaskini. Sasa nikuombeni wazee wangu, tusikubali kushawishiwa wala tusikubali kuyumbishwa, tuendelee kudumisha amani. Sisi sote ni wamoja, sote ni ndugu, sisi sote tunategemeana. Nadhani katika hili pia imefahamika vizuri. La tatu ambalo ndio la mwisho, leo ni tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nimeambiwa niseme hapa kwamba mwaka huu tutakuwa na ijtimai ya kimataifa tena katika mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A pale Kidoti. Kwa bahati nzuri sana na mimi nimekuwa mwanakamati. Wanakamati wote waliofariki dunia nafasi zao nimepewa mimi peke yangu. Takbir! Namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi hiyo tumeianza vizuri na tumeanza matayarisho, na Jumatano ya kesho kutwa tutakuwa na usafi wa kwenda kusafisha eneo lile ambalo litafanyika ijtimai kule Kidoti. Na waomba wananchi Waislamu wenzangu, twendeni tushirikianeni. Bado ule msikiti wetu nao kama huu msikiti wa Kidombo nao haujesha, unahitaji michango mbalimbali, lakini kwa sababu hii misikiti si ya mtu, ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Kila mtu alicho nacho achangie Kidombo, kila mtu alicho nacho achangie Kidoti, kila mtu alicho nacho achangie mahala pengine penye mahitaji kama hayo. Mwenyezi Mungu alivyosema, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarah.
Ukishafanya tu ule wema, hata kama punje ya unga ngano, kama chembe ya unga ngano, maana unga ngano chembe yake kama kitu Maalim Musa, lakini chembe ya unga ngano kwa lile jema utakalolifanya, basi siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu utakwenda kwetu. Baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.